Ni ABUU JDAWI Online TV. AJ Online TV.
Na nimefurahi uongozi wa wilaya Ilemela walikuwa na mkutano mkuu leo, wamefanya haraka haraka, wamemaliza. Niwapongeze Sheikh wa wilaya na timu yake wameingia hapa. Mwenyezi Mungu awabarikie. Mustashari wangu Mzee Abdallah Malomo, Mwenyezi Mungu akubarikie. Ndugu yangu na kipenzi changu Sheikh Kibonga, nyote Mwenyezi Mungu awabarikie. Lakini Sheikh Hashim, Mwenyezi Mungu akubarikie, na sote tuliohudhuria hapa. Ndugu zangu, na mimi niseme asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Shughuli hii ni shughuli inafanyika kila mwaka na tumeanza kuifanya tarehe 1 mwezi wa kwanza 2019. Fadha, hiyo ndio tulioanza. Maana mimi nimeingia kwenye mamlaka hapa kwenye madaraka mwezi wa 10 mwaka 2018. Kwa tarehe 1, ndugu yangu, kipenzi changu, swahiba yangu Bwana Zakaria Nzuki ambaye ni mkurugenzi wa The Rock Solution akanambia, Sheikh Kabeke, mimi ni Mkristo lakini nitahakikisha nasimama na wewe. Kwa hiyo akanishauri tuanze kwamba kila tarehe 1 tu tunawalisha. Lakini akanambia, Sheikh, huwa nasikia nyinyi Waislamu mnasema hii tarehe 1 sio mwaka wenu. Nikamwambia nani? Nikakwambia maneno bana. Sasa huu mwaka ni wa nani? Huu mwaka unaitwa miladia. Miladia maana yake ni mwaka umeanza toka kuzaliwa Nabiullahi Isa. Sisi kwenye Qur'ani tunasema amana rasul bima unzila ilayhi min rabbih wal mu'minun kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi la nufarriqu baina ahadi min rusul. Katika Uislamu tunaamini kwamba mitume wote wa Mwenyezi Mungu ni mitume wa Mungu na haitakiwi Muislamu kumbagua mtume hata mmoja katika mitume wa Mungu. Nabii Isa heshima yake kwetu ni mtume wa Mungu, tena ni katika mitume wazito wale wanaitwa ulul azmi. Mwaka huu tarehe yake tunaiita miladia, ni tarehe inatokana na kuzaliwa kwake au kuzawa kwake. Na Qurani katika sura zilizopewa jina la mama ya mtu, katika sura zilizopewa jina la mama ya mtu inaitwa surati Maryam, imo ndani ya Qurani. Huyu Maryam ndio mama yake Nabiullah Isa. Halafu huyu anayesema kwamba Waislamu huu mwaka wa miladia haufahamu, huyu anayesema mwenyewe ukimuuliza leo, bwana wewe ulizaliwa tarehe ngapi? Atakwambia tarehe 7 Januari. Hiyo hijiria haijui. Japokuwa tunawaomba Waislamu na kuwataka wajitahidi kufahamu tarehe yetu ya Kiislamu, lakini imekuwa ni jambo limekuwa amu, watu wote wanafahamu hivyo. Tarehe hii ya miladia ndio tarehe tunapokelea mshahara. Basi kataa kupokea mshahara. Tarehe hii ya miladia ndio tunaandikia posa kutaka kuoa. Tarehe hii ya miladia ndio tunajibiwa posa. Tarehe hii ya miladia ndio tunapanga tarehe ya ndoa. Tarehe hii ya miladia ndio tukifa tunaambiana jamani, tunazika kesho tarehe 8. Sasa tunaikataaje na kusema sio yetu? Fadha mimi nikamwambia bana, huyo anayesema sio yetu yeye, lakini sisi ni yetu. Na sisi kwenye Uislamu miaka imegawanyika mara mbili. Tuna mwaka unaitwa shamsia na kuna mwaka wa kamaria. Mwaka wetu sisi ni kamaria kwa sababu unaendana na mwandamo wa mwezi, lakini huu ni mwaka wa shamsia. Kwa hiyo huyo anayesema hivyo haelewi wala haujui Uislamu. Huu ni mwaka wetu, na habari ya kusema hichi sio chetu ndio imetuchelewesha. Kwa sisi tuna mwaka huu ni mwaka wa 6. Kila ikifika tarehe 1, huyu ndugu yetu na wapenzi wetu wengine wanatuunga mkono, tunasimama, tunaadhimisha, lakini tunaamua sisi tuuanze mwaka kwa kula na watoto yatima. Sisi mtume wetu anasema, na kampeni yetu kwa kweli, kampeni yetu Mheshimiwa Mkurugenzi, niseme wazi, kampeni yetu sisi tungetamani kuona kila Mtanzania anamchukua mtoto wa yatima anakaa naye nyumbani. Hatupingi, na naomba hapa ieleweke vizuri, hatupingi watoto kulelewa vituoni, ni jambo zuri, na ninatoa wito kwa wafanyabiashara, matajiri, wenye uwezo kusaidia hivi vituo vinavyolea watoto yatima, kwa sababu tunaambiwa idha fuqida almalihu Alkhabihu maliha. Ukikosa la mama si unanyonya hata la mbuzi. Kwa utaratibu mzuri watoto hao wakae majumbani kwetu. Amesema mkurugenzi hapa. Hicho alichokisema ni hadithi ya Mtume. Mtume anasema nyumba yoyote ambayo ndani yake yumo yatima, kule mbinguni huwa inaonekana kama nyota. Malaika wanaulizana, ile nini ile nyota, nyota gani? Anaambiwa ile nyota sio nyota, ile ni nyumba ndani yake yumo yatima anatendewa uzuri. Mtume akasema sallallahu alaihi wasallam, asema ana mimi Muhammad, mimi mtume wenu, wakafilul yatama, na mlezi wa yatima, mimi na yule atakayekubali kumlea yatima, akamtendea vizuri, akamfanyia vizuri, akamsomesha, akamlisha chakula anachokula yeye, akamvika nguo anazovaa watoto wake, akamweka mbele. Asema Mtume siku ya Kiyama, huyo anaelea yatima kwa staili hiyo, asema tutakuwa hivi kahataini fil janna, tutakuwa hivi. Mtume fa ashara ila asbi'aihi, Mtume akaashiria vidole vyake viwili, asababa wal wusta, tutakuwa bega kwa bega. Yaani wewe na Mtume unaelea yatima mtakuwa bega. Kwa tunatamani kampeni yetu, kwani mayatima wako wangapi hapa? Sio kwamba wote hawa ni yatima, miongoni mwao wako mayatima. Tumewakusanya watoto wengine ambao sio yatima kwa lengo la kuendelea kuwafariji, kwa sababu yule mtoto anapokaa pale kituoni anajua kabisa mimi nimekaa hapa kwa sababu mimi yatima. Kuna kitu kinachopungua kwako. Iko siku mimi nitakuwa sipo, jueni. Kwa hiyo Father, tumefurahi kwa kuja kwako, na wewe ndio tumekupa heshima, wewe ndio mgeni wetu rasmi kwenye shughuli hii, na tuna kazi tunataka utufanyie. Na yeye jamani, Father mimi ananialika sana kwenye makongamano yake kule chuo kikuu. Yeye anashughulikia hii falsafa na maadili, lakini ndani yake ana kitengo kinachoshughulika na dini mbalimbali. Kwa hiyo tunakwenda kule kwenye midahalo, kuna mambo yanaleta utata. Inawezekana wanafunzi kule chuo kikuu wanaambiwa Uislamu kazi yake ni kumnyanyasa mwanamke, mwanamke haruhusiwi kusoma, mtoto wa kike anatakiwa kuolewa. Mimi nikamwambia Father, usipate tabu, Uislamu hautakiwi kusemewa, uache Uislamu useme wenyewe. Acha Uislamu ujiseme, acha Uislamu ujieleze wenyewe. Nikaenda pale nikawaeleza mambo yote yale ambayo yana mushkeli, walifurahi sana. Na sasa hivi wananiomba kwamba kila mwaka nisikose, lakini mimi na mpenzi wangu Sheikh Abdul Warith na mimi naye anakwenda. Hiyo nimekupiga, hujawahi kwenda. Basi kwa hiyo nimefurahi. Sasa Father, tunakuomba kuna zawadi tumeona tutangulize. Aseme neno. Kwa tunamuomba Father atazungumza na sisi. Father, uwe huru. Wewe ni kipenzi chetu na mafadha ni wapenzi wa Waislamu. Tarehe ya Kiislamu inaandika Mtume Muhammad za msikiti wa Sheikh Abubakar Zuberi huu wa Mbugani. Adhuhuri moja ya msikiti wa Madina unapata adhuhuri za Abubakar Zuberi ngapi? 1000. Tuko pamoja? Ndani ya msikiti ambao una thawabu za aina hiyo, msikiti wa Madina, walikuja maaskofu kutoka na jirani. Walikuja maaskofu kutoka na jirani, Mtume akawakaribisha ndani ya msikiti wake. Asimame Muislamu yote aseme uongo. Hakuna habari hiyo. Kama Mtume aliwakaribisha msikitini, msikiti wa Mtume na nyumba yangu mimi kipi bora? Msikiti wa Mtume na msikiti wa Sheikh Abubakar Zuberi hapa kipi bora? Msikiti wa Mtume na ofisi ya BAKWATA kipi bora? Msikiti wa Mtume. Mtume aliwakaribisha maaskofu ndani ya, na Uislamu unataka tutambue lakum dinukum. Uislamu lazima utambue ili amani iweko, ili amani iweko lazima utambue mwingine anayeamini tofauti na wewe na umpe heshima yake, na wala usimtukane, usimbughudhi. Mungu anasema wala tasubbu alladhina yad'una min dunillah fayasubbu Allaha adwan bighairi ilm, msiwatukane watu wanaoabudu asiyekuwa mimi Allah. Yeye anaabudu kivyake na wewe unaabudu kivyako. Ukimtukana ukamtukania Mungu wake, na yeye atamtukana Mungu wako. Qurani inatukataza. Kwa Qurani imetutaka tuwe tunapendana, tuheshimiane. Ndio maana Father tumekualika tena, tumesikitika Mimi nilitamani ungekuja na ile timu ya masista, wale wachungaji wasaidizi wako, lakini kamlaumu ndani hapo ofisini, kanambia shehe wako likizo.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.